Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kuwa raia 272 waliuawa katika mauaji ya kinyama katika mji wa mashariki wa Kishishe wiki iliyopita. Imeongeza kuwa idadi ya waliouawa imeongezeka kutoka makadirio ya awali ya watu 50. Serikali ililaumu mauaji hayo yanayodaiwa kufanywa na kundi la waasi la M23 ambalo limekana kuhusika. Pia imesema waasi hao wanaungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda, ambazo ni shutuma za mara kwa mara za serikali ya Kongo ambazo Rwanda imekuwa ikikanusha. Mamlaka za Rwanda hazikuweza kupatikana kutoa maoni juu ya kuunga mkono kundi hilo. Jeshi la Kongo na waasi wa M23 wamekuwa wakipigana kwa miezi kadhaa mashariki mwa nchi hiyo. Mauaji hayo yalitokea Novemba 29 mwaka huu huko Kishishe katika jimbo la Kivu Kaskazini. Idadi ya watu waliofariki ilitangazwa na waziri wa viwanda wa Kongo Julien Paluku alipofanya mazungumzo katika mkutano na waandishi wa habari na msemaji wa serikali Patrick Muyaya. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.